怕我自己会。
Haya mtazamaji, hii ni episodi ya 25. Acha tuendelee mbele sasa, tuone binti Shankai, mtoto wa Uswazi. Je, ataweza kufanya kile anachotakiwa kufanya sasa? Madam Boss kutokea katika mjengo huu, mama yake na Dao Mingxi, anachotaka ni kwamba anataka kuthibitisha huyo binti ambaye inasemekana ya kwamba kijana wake ndo ana date naye. Je, anaweza kuendana na familia yao ya kitajiri? Ameshapata sifa za uongo uongo tu kuhusiana na baba wa binti. Sasa nini kitafuata? Lei akajisogeza pale kumtetea binti.
你不要这样子，因为珊珊小姐
Lakini anti Shankai hujua hajajiandaa hata chochote.
在大家面前表。
Wewe kama unamuonea, yani mtu hajajiandaa amekuja kwenye party tu unamwambia afanye vitu vyote hivyo.
想要嫁到道明家当媳妇的女孩，
Mwanamama akasema yoyote yule ambaye anatakiwa kuolewa katika hii familia ni yule ambaye ana uwezo wa kukopi na familia yetu ndani ya muda mfupi tu.
这种后怎么办？
Sasa kama hawezi hata kupiga kinanda, sisi tutamuonaje? Haya binti anza. Shankai akakaa pale. Unajuaga ashindwage huyu. Haya ngoja tuone.
吐，有没有搞错啊？就算天塌下来也不可
Moyoni anajisemea, kwa hiyo kumbe kufanya kitu kama hichi tu ndo kitafanya mimi nionekane nafaa.
玩笑。
Haya ngoja tuone. Sasa alikuwa ni kama anataka kulia. Unaambiwa ukumbi mzima unamwangalia yeye. Dada sije akatutia aibu huyu. Sasa angalia vituko vinavyofanyika. Shankai akaamua kupiga makorokocho. Maana yake hiyo inaitwa makorokocho. Ni kubonyeza bonyeza tu. Wakati ule mwanamama amekasirika kabisa, binti ndo akajifanya kama anamalizia na chochote. Binti alielewa kwamba kumbe huyu mama anachotafuta ni kuangalia ujasiri aliyokuwa nao. Basi ni kama alijaa upepo, kifua chake kikajaa hasira. Mama anahema kwa hasira kweli kweli. Binti akawa amemaliza anachotakiwa kufanya. Mwanzo alivyoanza na alivyomaliza ni tofauti.
一个人 高贵还是低贱？难道就只看
Ikiwa kweli kama unayemhitaji ni mtu ambaye tu anaweza kucheza kinanda kama hivyo,
身上穿戴哪些品牌吗？
hutaki kuangalia hata kujua maisha ya mtu na alikotoka,
我告诉你们，我就只会弹这么一首。
basi hicho ndicho ambacho nimeweza kufanya kwa ajili yako. Sasa wewe umeonaje? Kuna kingine? Afu akampita hapo. Yaani binti kaonesha zile guts zenyewe.
快乐，我先走。
Alafu akamwambia Dao Mingxi, haya happy birthday, kwa heri. Sasa nataka kuondoka, jamaa akamwambia subiri. Wewe Dao Mingxi, hivi unajua unachofanya wewe?
让你在说什么？看来你一点也不
Inaonekana huelewi kabisa katika familia hii tunataka watu wa hadhi ya aina gani.
是什么董事长的千金。
Kuna kitu unadanganya kuhusiana na huyu binti. Una uhakika kwamba baba yake ni mkurugenzi wa kampuni fulani?
住口！
Mama, hebu nyamaza. We, usithubutu kuniambia hivyo. Wakaanza kutupiana maneno pale pale.
你可是我
Wewe ni wa familia hii, huwezi kunilazimisha kitu unachotaka wewe.
人神魂颠倒，你怎么跟你爸爸交代？
我就是对。
Hivi unawezaje kumsikiliza huyu binti ukaacha kunisikiliza mimi? Mama, huyu ndo msichana ambaye mimi nimetokea kumpenda. Bwana we, akapigwa bonge moja ya mkofi. Anti, kwa nini unampiga mtoto wako mbele za watu? Wewe binti nyamaza, funga mdomo wako. Wewe kama nani unaniambia mambo yanayohusiana na familia yangu mimi? Basi kijana akaamua msimsikilize mama yake, kaondoka na binti anayempenda. Umeona mambo hayo?
给我让开！
Anti, hebu ondokeni hapa.
我的东西。
Shankai, pochi yako hiyo.
你 们站住！
Nyinyi subirini hapo.
站住！
Sasa amewakorofisha wote. Unajua kiongozi wao akiondokaga, basi ujue hapo ni kwamba wote wanasifa. Mama amekwisha haribu. Ilikuwa ni party ya birthday ya kijana. Amekaa huko Marekani miaka mingi, mama anakuja tu siku ya kwanza analeta mbwembwe. Walienda zao ufukweni mwa bahari kupunga punga upepo.
谢谢。
Kijana leo anaonesha jinsi alivyo romantic. Kamfunika kwa hakikisha apate baridi.
你还看你妈要我，
Ulipiga kinanda vizuri sana. Lakini mama yako bana anaboa.
为什么你一句话都不说？
Na wewe kwa nini umenyamaza muda wote sasa wakati nafanya yote yale? Kwa nini hujaja kuniokoa? Ana mind sasa.
到，
Unajua wakati unacheza kinanda
其实我心里，
nilikuwa najisikia vizuri sana. Yaani kuna namna ulipatia hivi.
虽然我知道我妈，
Mimi namjua mama yangu. Alikuwa anataka tu kukutengenezea mazingira uaibike. Kwa hiyo ni mtu ambaye namjua na unaona amerudi hivyo, ndivyo hivyo ambavyo ananifanyaga na mimi pia.
Kwa hiyo sasa kwa nini hukunisaidia?
看，
Alafu usiniangalie hivyo, muda wote unaniangalia tu.
所以你知道吗？
Hivi sasa umeshaelewa kwa nini nakupenda? Akasema haijalishi.
好，
Sio tu kwa sababu unajua kucheza kinanda. Hapana.
千金，
Umeshaelewa kwa nini nakupenda, si ndio?
因为
Na hata pamoja na yote yaliyotokea pale nyumbani, mimi bado nakupenda.
家了，
Akamwambia sikia nikwambie, nataka kwenda zangu nyumbani. Akamwambia hapana, hutaenda. Sitaenda.
我想跟你彼此
Si nataka kuongea na wewe, sasa unaenda nyumbani unakimbilia wapi? Binti akasikiliza.
你在打什么？
Akamwambia haya, utanipeleka au nitafute taksi?
我好不好？
Hebu tulia basi bwana.
我的意思说，
Mbona muda wote wewe unakuwaga na idea za ajabu ajabu? Unanifikiria vibaya tu muda wote. Binti akatulia. Sasa tayari mida imeenda, ni usiku. Walienda zao kwenye baa fulani. Kumbuka birthday inamuhusu Dao Mingshi. Kwa hiyo aliamua kwenda zake mahali kujiachia na washikaji zake. Hapa basi kuna wale watatu ambao ni Lei pamoja na Mizo na Semeni. Wanapata zao pombe zao, wakawa wanapiga story kilichotokea kule.
往外跑，泪竟
I say leo Dao Mingshi amekaa kimya, mama yake ni mkorofi.
连那个青筋都爆出。
Yaani hey, bibie leo alikuwa anaonekana amekasirika kinoma.
应该少去阿四家。我们最好少出现，不然他妈早晚把我们轰出来。
Lakini mama yake ndo alivyo, yani pale alikuwa anataka kulianzisha.
这样阿四妈妈3次，印象完全都没变。
Pamoja na yote ambayo amewahi kujitokeza, I say ile situation aliyojitokeza leo ilikuwa ni ya kitofauti sana.
谁忘得了
Yaani ni kama malkia fulani amekuja sasa anataka kurarua kila mtu.
啊？
Semeni akasema sasa, hebu nikuulizeni.
小心你的脑袋变成豆腐。
Sasa anamuigilizia mama yake na Dao Mingshi alivyokuwa anaongea.
妈 妈真的不给面子。
Yaani yule mama kama hakuna mtu atapiga kinanda vizuri, tunataka kujua kama anaendana na hii familia, wanamuigizia.
哎，排族的接班人。
Alafu yule mama bwana, yaani sisi tunaongea vile na anatujibiza vile, anataka sijui kutuonaje sisi. Au ndo utaratibu wake siku hizi.
为了山菜，
Mimi sikutegemea kama Dao Mingshi ataamua kukaa na mpenzi wake amdharau mama yake. Yule mama jamani ni mama mgumu sana kupita katika ile nyumba ukiwa na yule mama ni ngumu sana.
太后是绝对不会逃出，
Sasa sijui Shankai atafanyaje.
拆散他们。
Shankai ni mtu asiyekosa njia. Kuna namna tu atapata majibu ya kila kitu.
他是真的跟他母亲对上。
Lakini amefanya vizuri sana Dao Mingshi kuonesha kwamba anamlinda mwanamke wake. Muda wote wako busy kuongelea company ya couple hii ya mshikaji wao.
虽然我很，但是也是
Binti akasema haijalishi mimi maskini kiasi gani, haijalishi nyinyi mnamiliki mahoteli mangapi,
有的连锁高级大饭店。的中文就是枫叶的意思。
mimi najua jinsi gani ambavyo Mungu atanisaidia kufika napotaka.
是以我母亲的名字命名的，
Kwambia hata usijali.
冠夫姓，所以他的名字叫做道明峰。
Amwambia jina la familia yetu sisi ni Dao Mingfeng.
Apple Hotel 就是你妈妈开的啊？
嗯，反正我父母亲两个都是大忙人。
Wazazi wangu ni watu ambao wako busy sana na ni ngumu sana kukutana nao kama hivi. Na kila tunapokutana basi inakuwa kama tumekutana ma stranger.
这个样子啊，这么奇怪的家庭，难怪你个性这么霸。
Nimeelewa, na ndio maana basi unaishi katika familia ambayo iko tofauti kidogo.
教训人呢，
Akamwambia ndio hivyo.
的样子，反正我跟
Sasa sikia nikwambie. Nakwambia mambo yote haya kwa sababu usione kama labda pengine mimi ni mtu ambaye nakuchukulia poa.
你知道，
Ni kwa sababu ya aina maisha niliyokulia.
这样由我自己决定。
Mimi ndo mtu pekee ambaye ninatakiwa kujua maisha yangu yataendaje. Kwa hiyo ndo maana wakati mwingine natafuta namna ya kutulia na kutafakari. Sasa leo imeletwa document mezani.
这个是我，
Madam, taarifa za Shankai zote zimekusanywa, ziko hapo. Ukitaka kumjua, hebu soma hapo. Wala sio mtoto wa director wala nini.
他只不过是一个
Huyu ni mtoto tu wa kawaida, anakaa kigogo pale kona pale.
常换工，他妈妈只是个
Baba yake ni mtu ambaye amekuwa akibadilishwa kwenye kazi huku na huku.
贫不当的旧，
Ni watu ambao hawawezi hata kumudu kula milo mitatu kwa siku.
对他是一往。
Lakini ana ndugu yake na mdogo wake wanaishi pamoja.
说一句话，这种害虫要尽快的解决
Kwa hiyo wale wajinga wamenidanganya mimi.
它，会造成
Ndio maana wakamuondoa pale haraka haraka. Hii ni familia yangu, hawawezi kunifanya wanavyotaka wao. Sasa unajua hawa watu ni professional sana. Yaani imeenda kutafutwa
年轻，进行我的。
habari inayohusiana na familia ya huyo binti.
不过照现在这个情况，
Unajua kwa kuangalia tu hali jinsi ilivyokuwa kwa haraka haraka, nimeshaelewa kila kitu.
夫人不是说过要等少爷毕业以后，
Lakini mama, si ulisema kwamba utamwozesha akishakuwa amemaliza shule, akagraduate.
明天回。
Akimaliza tu Anaenda Marekani. Mama amemind kinyama.
想跟我斗，太天真了。
Anajaribu kubishana na mimi. Pumbavu kabisa. Ni hatari. Haya bwana, ndio hivyo basi, mwanamama akiwa amenuna pale, akiwa anajiandaa kuja kivingine tena, ukizingatia Dao Mingshi mwanae wa kiume amemuonesha pale dharau mbele ya wageni, basi mwanamama amejipanga kuja kitofauti zaidi. Haya, mida ikiwa imeenda sana,
赶快把外套穿上，
kijana sasa kama hali yake ikawa inabadilika, akaanza kumwambia hebu vaa koti lako sije ukaanza kuumwa bure.
怪到我头上。
Sasa anamvalisha. Jinsi anavyomvalisha kijana naye anamwangalia tu. We mbona unanitolea macho hivyo, unataka kufanyaje?
我还没干嘛？
Ah, we naye bwana, mimi nataka kufanya kitu gani bwana?
你要是敢碰我，
We usije ukanigusa. Nakwambia nitakurusha huko kwenye mto. Hivyo mbona muda wote unakuwa na mambo ya ajabu tu? Tukiwa kwenye mapenzi hatutakiwi kuwa hivyo.
而且是我哎，在，
Alafu mimi ni mwanaume unajua. Yaani natakiwa wewe unanibembeleza.
你还考虑？
Acha mambo yako kila saa unakuwa mkali tu.
道明寺，这个问题我早就想问你了。
Sikiliza Dao Mingshi. Natakaga kukuuliza sana hili swali.
我喜欢你啊，
Ni kitu gani kinachokufanya uamini kuwa mimi nitakupenda?
约
Akamwambia ni kujiamini kwako.
很准吗？
Ah, ni hicho tu.
那我说错了吗？
Au nakosea? Haya basi tupeane majibu hapa hapa.
你心里到底怎么想？
Haya, niambie hisia zako kuhusiana na mimi.
心里怎么想？
Kumwambia mimi mwenyewe hata sijawa na uhakika bado.
你每次都来这一套。
Yaani unarudia tena kusema maneno kama hayo?
是真的不知道吗？
Sasa si bado sijajua mimi nitakujibu nini?
其实有一个问题，
Na swali jingine nataka kukuuliza.
说吧。
Haya, uliza.
为什么是我？
Sasa kwa nini umenichagua mimi? Kwa nini uchague mtu anatoka kwenye familia ya maskini kama mimi? Yaani kuna nini ambacho umekiona kwenye familia yangu?
我是
Mbona kuna mabinti wengi tu matajiri, warembo kunishinda mimi? Sasa kwa nini ujaje ukaja kunichagua mimi? Wewe unafikiria nini kwenye akili yako?
一定有问题。
也许吧。
Akasema pengine
我也在想，
labda ni mimi au pengine bado sijajua mapenzi.
你是在想，
Kusema ukweli sina jibu kamili.
反正财富。
Lakini mimi pesa sinazo, naweza nikakutengeneza vile ninavyotaka mimi. Au mengine niachie mimi.
你哪有具备什么美貌啊，笨蛋！如果真的有这么十全十美的人，
Wewe una muonekano mzuri sana, unatakiwa kuwa na mwanamke anayeendana na wewe.
笑什么啊？
Hebu acha kucheka cheka huko.
我跟你们这种人又不一样，皮下脂肪少。
Mimi na wewe kweli tuko tofauti sana. Lakini hatuwezi kutofautiana kila kitu.
带饼干。
Alafu nina biskuti zako hapa.
什么？
Nini? Unamaanisha? Ah, hamna kitu. Hebu leta bwana, acha kuficha. Hebu acha bwana. Jamaa akachukua kwa nguvu. Kumbe binti alikuwa kweli kabeba zawadi, lakini ndo kitu pekee anachoweza kwa uwezo wake kukinunua. Alitengeneza, by the way, hakununua.
自己的礼物，还有人送你车子，
Mimi nimeshindwa kukuletea zawadi nzuri. Nimeona nikuletee tu hizo biskuti, ndo kitu pekee nilichoweza kufanya.
一点啦。
Wewe umezivuta kwa nguvu, utakuwa hata umeshazivunja. Mwamba kufungua namna hii, zimeungua ungua tu hivyo hivyo.
好笑，
Lakini sasa amemtengenezea biskuti imerembwa rembwa hiyo kama mkono wa mtu.
你不要一直盯着看嘛。
Hebu acha kuzishangaa huko. Unanifanya mimi mpaka nasikia aibu.
只能送你这个，因为我没有钱。
Unisamee, hicho ndo kitu pekee ambacho mimi nimekuwa na uwezo wa kukileta.
以为要烤一个像你脸的饼干应该还蛮，
Nilikuwa nawaza labda pengine kutengeneza tu kitu kama hichi ingekuwa rahisi kwangu.
这已经是烤的比较成功的了。
Lakini pia imekuwa ngumu, yani mpaka zimeungua.
你不要就算了，
Ah, basi rudisha biskuti zangu hata usemi chochote. Jamaa akamkumbatia. Aisee, nimefurahi sana. Sikutegemea kama utaniletea zawadi.
第一次看到他这么
He, hii ndo mara ya kwanza leo huyu amezungumza kitu kama hiki.
忘了是
Nimemwona leo ametabasamu jamani.
那些烂到不能再烂的小饼干，
Nilidhani labda hizi biskuti zitamchanganya kidogo, lakini inaonekana amefurahia eti.
次感动成这样。我肚子也好饿。
Mimi mwenyewe nina njaa, ngoja nile hizo biskuti. We, nani amesema unakula biskuti zangu?
忍耐一下。
Hizi zimetengenezwa kwa ajili yangu tu. Sihitaji mtu yoyote aziguse hizi. Haya, wakati akiwa hapo akawa sasa anataka kuanza kuzitafuna. Mambo ni mazuri kweli kweli. Katika episode ya 25 tunaanza kuona sasa wanaanza kuelewana vizuri. Oya Lei, amka bwana, mpaka saizi umelala mwanangu.
你的房间怎么还是没有沙发啊？
Hebu amka basi.
沙发在客厅，你要坐自己去。
Bwana, usiniache mwanangu ukafanya vitu vyako vingine.
再跟你说，
Oya amka bwana, mimi nataka kuongea na wewe.
怎么不回去？
Wewe bwana uniache bwana, usiondoke bwana, ondoka.
昨天我跟我妈大，
Wewe bwana, hebu amka bwana. Nyewe ndio mlikuwa mnaleta mambo mengi pale mpaka tunabishana na maza. Hebu amka bwana. Sasa amekuja mchizi wake Dao Mingshi hapa.
你到底要干嘛？
Sasa unaniamsha saa hizi saa 12:30, unataka nini bwana? Na kitu cha kukupa basi amka bwana.
这是什么？
Angalia. Anamuonesha zile biskuti.
在送我的生日礼物。
Nimeletewa biskuti hizi hapa hivi na Shankai. Zawadi yangu ya birthday mwanangu.
我深深说他讨，
I say biskuti nzuri. Anajua kutengeneza biskuti yule.
你看，干呢？
Hebu angalia, angalia zinavyopendeza. Ai, I say ni tamu.
做的话我还觉得蛮恶心，
Amenitengenezea yeye mwenyewe.
像不像？
Yeye mwenyewe Shankai amenikabidhi. Mwamba akachukua akatafuna.
你干嘛？我又没有。
Wewe naye mjinga wewe, nani amekwambia ule biskuti yangu wewe nani amekwambia tema tema haraka tema haraka. Jamaa ataka ateme. Sasa akitema utakula Dao Mingshi. Mkorofi huyu. Kaenda kumwamsha mwenzake 12:30 asubuhi kumuonesha biskuti. Kama ni wewe ungefanyaje? Hasa wale ndugu zangu ambao mnapenda kulala. 12:30 asubuhi mtu anataka kukuonesha tu biskuti.
的。
Haya, nani huyo?
嘿，啊，我们家里没有钱订报纸哦。
Sisi hatuna pesa za kulipia magazeti, wala usijihangaishe.
是谁啊？
Nani? Kidogo wakaingia watu wamevaa suti pale. Hey, handsome boy. Beautiful woman. Karibuni jamani waheshimiwa, ni nani nyie? Tufahamiane kidogo.
就是这里了。
Hapa ndipo anapoishi huyu binti. Ndio madam, hapa ndipo anapoishi huyo binti.
小谁啊？
Binti gani mnayemuongelea? Sasa yule ni mama yake Dao Mingshi.
蔡小姐的妈妈
Samahani mamangu.
你怎么知道？
Wewe ndo mama yake Shankai. Akasema yeye ndio mimi.
是道明夫人。
Huyu ni Mrs. Dao Ming.
你是道明寺的妈妈。
He, mama yake na Dao Mingshi. Jamani, ni nini ambacho kimekuleta hapa? Karibu mamangu, karibu uketi. Mama akaingia pale anakuta TV ya chogo. Hapo mezani kuna sukuma wiki mama anachagua hapo. Alikuwa anaichambua chambua ndio ilikuwa ipigwe na sembe mchana. We Shankai, amka, mama yake na Dao Mingshi amekuja hapa kukuona. Binti yenyewe analala sebleni. Kuamka namna hii anampata yule mama yuko pale. Alitoa jicho, wakamweka kikao. Basi mwana mama akaandaa kahawa haraka haraka. Nami I mean maji. Akamwambia jamani pateni kidogo hapa chochote.
我是道明寺的母亲，
Mimi ni mama yake Dao Mingshi. Nimekuja hapa mapema, kwanza mniwie radhi kwa hilo.
来打。
我们家道明寺
Mama wa Kiaya sasa. Wala usijali wewe ukija hapa hata kama ni kukesha wewe njoo tu.
是。
Yutian, hebu leta ile nani briefcase.
山的直说，因为我想，
Nitaenda moja kwa moja katika pointi ili nisipoteze muda.
不宝贵，我们家有的就
Hakuna shida, hakuna shida. Sisi tuko tayari kabisa kuwasikiliza.
我就直接把上清楚。
Kusema ukweli, lengo langu kuja hapa
杉菜小姐，我请你对阿四死心吧，
Miss Shankai, hebu achana na mtoto wangu Dao Mingshi.
得让你放弃的。
Nisingependa kukuona unaendelea kumfuatafuata. Nimekuletea hizi pesa, uachane na mtoto wangu. Hapa kuna kiasi cha fedha dola milioni 10.
哦，这么做，
Ninajua kama nyinyi kwenu inaweza kuonekana kama nimewachukulia poa, lakini kwa kweli kwa hali ya familia yenu jinsi nilivyoikuta hapa, kwa pesa hizi nina imani mtaendelea na mambo yenu na kila kitu kitakwenda vizuri kabisa.
看来，所以知道 身兼着
Mnajua nini? Dao Mingshi ana wajibu mkubwa sana kuendesha familia na biashara ya familia yetu.
必须随正当的，
Mimi nikiwa kama mama yake natakiwa kuhakikisha kwamba anapita katika njia inayotakiwa.
是在他成长
Njia yake lazima itengenezwe na mtu ambaye wanaendana vizuri.
一些，还有一些爱意，
Nisingependa akutane tu na mtu ili mradi kayumba kayumba tu.
一时间出现。
Kwa hiyo mtu yeyote wa ajabu ajabu nikimuona anamsogelea sogelea mwanangu, lazima niwe makini sana.
竟然还想用1000
Kwa hiyo huyu mama ananiona mimi nina shida ya milioni 10.
我
Ameniletea pesa ili niachane na mwanae. Huyu mama ni wa ajabu eh.
怎么了？
Binti anajisemea kimoyomoyo.
你们该不会真
Binti vipi? Nini ambacho kinakusibu? Mbona umekaa kimya? Husemi chochote?
玩玩而已？
Kwa hiyo naona kama hujui mtoto wangu atakuwa anakuchezea tu wewe.
贵千金，
Akishamaliza kupata kile anachotaka atakuachilia mbali.
我想贵千金也应该
Na imani mama yako anaelewa. Mama, bila shaka utakuwa unanielewa eh? Binti akataka kumletea noma.
放一下。
Hebu tupe dakika moja mamangu. Wakasogea pembeni.
妈，你在干嘛？
Kwanza, mama unafanya nini? Akamwagia unga. Mwa! Huyo mama yake mwenyewe ni kama mwanae. Nani alisema tunataka pesa zako hapa? Mwagia unga. Yule jamaa anaitwa Yuti akaanza kumfutafuta.
你知道做妈妈的心情怎样？
Mimi ni mama, nastahili kuheshimiwa eti na mtoto wangu. Umekuja hapa kuniambia kuhusiana na nyinyi ni matajiri, sisi ni maskini, utupe pesa sijui nini. Hebu ondoka we mama.
真的不需。
Naelewa kwamba naonekana kama nimewakosea heshima. Kwa hiyo basi nimewaelewa.
我明白了，我们走吧。
Haya, tuondoke kijana wangu.
Jamaa akachukua pesa zao, hao wakasepa zao. Mama amenyoshwa. Yutian akaaga pale, haise kwa heri. Huyu Yutian naye jina lake linakuwa kama UTI.
真不敢相信，妈妈
Hiyo t-shirt sasa aliyovaa Shankai imeandikwa love is the message, is the message.
啊，感动哦，好骄傲哦！
Mama, ai umenifurahisha.
产生一股很大，
Wajinga kama wewe inabidi tuwafundishe adabu.
是我们穷的，
Wanachukulia si maskini. Sisi tuna jeuri na sisi.
自己有钱就想用钱把我们砸。
Yaani yule mama sijui anajikuta nani?
女儿，你在说什么啊？
Hajajua mimi ni muhaya mwanangu, sijakufundisha kuna mbinu zingine hizo.
那女人一定比她儿
Yaani ni afadhali tule hicho hicho tunachokula hapa mwanangu, usipokee pesa ya watu.
万的脸
Eti kaleta eti mihela sijui nini ili umwache tu huyo mwanae.
样子。我要的是
Yaani kweli watu wengine jamani sijui wanafikiria nini.
财产。
Kwa hiyo wametuona sisi ndo tuna njaa kiasi hicho.
这样想，
Lakini mama, kwa nini useme yote hayo?
所以杉菜，你这万却
Sikiliza Shankai, wewe lazima uoane na Dao Mingxin hata iweje. Huyu mama asikwambie chochote.
把那个臭婆娘气死，连顺继承
Huyu ni mama mzee tu huyu. Ukienda kuolewa na yule kijana, sisi sasa ndo tutapata nafasi ya kurithi hata na mali zao pia.
跟你大家一起想这什么话到的样子。
Lazima tuoneshe sisi mashujaa. Mama, unaongea vitu gani? Hivi yule mama angekuwa hapa ungeongea vitu kama hivyo?
妈，你这样说吗？
Ah, mamangu wewe saa nyingine bwana unanikasirisha sana, unaniaibisha mimi. Haya mtazamaji, tumeimaliza episodi ya 25 kama ambavyo umeweza kushuhudia. Bila shaka chuma kimenoga kweli kweli, upande wa utajiri, upande wa makapuku. Tumeweza kuona mbwembwe za mama aliyekuja sasa akitaka kufanya jambo kwa ajili ya mwanaye, lakini inawezekana na nia njema, ila sasa jinsi anavyokwenda ndio inaleta kitu fulani. Unaona basi ameenda kwenye familia ya Shankai. Na leo tumemwona mama wa Kihaya, mama wa Shankai, jinsi alivyoweza kumnyorosha mwanamama tajiri kabisa anaitwa Mrs. Dao Ming. Mama yake na Dao Mishi. Sasa tumeweza kuona mama amemwagiwa unga kichwani. Sijui sasa ataenda tena kuosha nywele. Lakini ndio hivyo, tumejifunza nini sijui. Wewe utaniambia ulichojifunza katika sehemu ya comments. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Na vile vile mtazamaji, hakikisha basi unajiunga kuwa memba wetu kabisa. Kama umesha subscribe, hakikisha unajiunga kuwa permanent member wa channel yetu ya YouTube. Ni rahisi, nenda katika sehemu ya profile ya channel yetu, halafu pale katika profile ya channel yetu utaona kuna sehemu iliyoandikwa join. Ni rahisi sana kuanzia hapo mtazamaji, una click hapo palipoandikwa join, basi utaelekezwa moja kwa moja vifurushi ambavyo basi vina gharama mbalimbali. Wewe chagua unachoona unaweza kulipia, na kisha baada ya hapo lipia kwa njia ya Visa card, au basi kama huna Visa card tafuta njia rahisi kama PayPal, lipia. Na baada ya hapo mtazamaji, basi utaunganishwa kuwa permanent member katika channel yetu. Asanteni sana. Hadi wakati mwingine tena tutakapokutana katika episode ya 26 na mwendelezo kama kawaida. Siku za Jumapili, hili ni tangazo. Siku za Jumapili ni siku zangu za ibada. Kwa hiyo kuonana hapa pengine itakuwa Jumatatu, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Jumatatu.